Huyu hospitalini. Ni kweli uume wake ulikatwa, ulikutwa umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa, amekatiwa kule ndani, uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo, tukatafuta usafiri, tukaagiza yule mwenye gari, bwana fanya hima, kuna mgonjwa hapa ambaye yuko kwenye hali ya kawaida. Basi na mwenye gari kusema kweli akawa na hali ya kujituma, akafika mapema, tukamchukua huyu mgonjwa tukampeleka hospitali ya mkoa Babati. Ndugu zangu, ili tukio kweli limetokea, na limetokea ukijaribu kuulizia kwenye marika yote, marika yaliyotutangulia na hata marika ya saizi ya kati, ni tukio ambalo kila mmoja anasema mimi sijawahi kulisikia. Ndugu yetu Walidi Kasi amepata kilema cha maisha. Udhalilishaji aliofanyiwa ni udhalilishaji wa kimaisha, ulemavu wa kimaisha, kitu ambacho si cha kawaida, si cha kawaida kabisa, kiungo chako kutolewa na mke wako. Akina mama wale walikuwa wakidai kwamba tunawadhalilisha, tunawaonea. Uonevu tulio wafanyia wanaodai wao ni sawa na huu wanaotufanyia wao sasa hivi. Kwa ugomvi wa ndani hatukuwa tufahamu, ila baada ile tukio ndio watoto wakaanza kueleza kwamba baba na mama walikuwa hawaishi vizuri, kulikuwa na dalili fulani fulani ambazo zenye kuashiria ugomvi. Sasa na watoto kama watoto hawezi kujua zaidi ugomvi wa mume au wa baba na mama, kwa sababu mara nyingine ugomvi unaweza wa baba na mama mtoto kujua labda pale tu wanaposhika fimbo au wanaporushiana maneno, mtoto akaashiria kwamba hapa mbona dalili ya ugomvi. Lakini kuna ugomvi mwingine ambaye hata mtoto anaishi mle ndani asijue.
Mtuhumiwa kwa sasa amehifadhiwa kwenye kituo chetu cha polisi Katesh, na ambaye ni kituo cha polisi ambaye kwa sasa yeye kwanza kimsingi yeye alikuwa ni mgonjwa. Hali yake jinsi ilivyofika mpaka amefikia yale maamuzi, hatukujua yale maamuzi ameyatolea wapi, lakini kwa sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, anaendelea kupelelezwa kwa ajili ya tukio aliyoifanya. Ni mke wake kabisa wa ndoa, na ana watoto naye amezaa watoto wa kike wako wa watoto kwa ujumla wako 7. Na kwa hata kadiri tulivyofika kwenye mazingira haya tunapoendelea kuulizia, ilionekana mgogoro ulikuwepo tangu mwanzo. Mama huyu alishawahi kwanza kuchukua hatua ya kumtega huyu mzee kwa njia ya sumu, lakini pia sumu ya, yani kwa sumu ya panya. Pia ilishafika na mahali amemtuma mtoto wake akaenda akanunua kisu ambacho kwa sasa ndio imemjeruhi huyo baba, na akaificha hiyo kisu kwa muda. Kumbe na yeye alikuwa anataka atekeleze maazimio yake. Ndio maana mpaka siku hiyo ya tarehe 18 kuamkia tarehe 19 akafanya haya maamuzi ambayo yamepelekea sasa mzee wetu huyu hana sehemu ya mwili wake. Jambo hili kikweli limetutisha sisi wananchi, na huu ni ukatili kweli, kwa sababu kama kweli sasa leo alikuwa ni mwanaume, leo sasa wanaume wake haupo tena. Alikuwa ni baba wa familia, sasa sijui tutamuita jina gani tena. Jambo hili limetutisha, na serikali pia ione kwa makini kwamba hali hii ya usawa wa kijinsia sasa unataka, yani tumefika hatua ambayo sio nzuri sana.
Naitwa Ana Alidi. Kuna siku baba alikuwa anakula, mimi nikawa jikoni nagawa maziwa. Nikaja na vikombe vyangu vya chakula vya kuwekea maziwa. Sasa nilivyokuwa hapo, mama akaja na kikombe chake, nilikuwa namwekea baba maziwa. Akaniambia usiweke kwenye hicho kikombe, kikombe hichi hapa, weka maziwa baba hapa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi ndo nimekuambia weka maziwa hapo. Basi mimi nikamimina maziwa kwenye kile kikombe chake. Nilipomimina maziwa akakificha, nilipomimina tu maziwa akakificha kikombe chake kwa pani. Sasa sijui alimimina nini na akakoroga. Mimi baada hapo nilivyoona hivyo nikasema nani mama leo anataka kumwekea nini baba? Nikajiongeza nikamwekea baba maziwa yake akapelekewa. Yeye akatoka nje akarudi akafanya kama vile akawa anazunguka zunguka akaingia ndani. Alivyoona sasa baba ameshapewa maziwa akarudisha maziwa yake ndani. Sasa sijui aliyafanyaje. Nilimwekea mengine. Mama akatoka nayo.
Ndio. Hakuniambia chochote. Baba hakujua chochote. Ndio. Mwezi wa 7. Ndio.
Lini Josephat Kasi. Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani. Alipokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tumefika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulipofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza baba, nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikamwambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika. Sasa tukamwambia hey, ilikuwa kuaje? Anasema kwamba nilivyojikuta alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukaambia sasa inakuaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Basi tukaendelea tukampigia ba mdogo simu, ba mdogo akaja, tukapiga yowe ndo watu wakaja. Mama kweli achukuliwa hatua za kisheria, aseme ukweli alikuwa na nani na amefika fikaje kule, kwa sababu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi siwezi kubali kwamba alikuwa mwenyewe. Embu aseme alikuwa na nani, na kama angekuwa hapa kweli mimi ningemuuliza kwamba ulikuwa na nani, aseme ukweli. Kama kweli ameweza kufika kule kujisalimisha kwamba mimi ndio nilofanya hivyo, aseme pia alikuwa na nani. So mgomvi kwa kweli, wale wote ni wapole, sawa, na kweli wanaweza kagombana usijue. Na mimi kweli sijawahi kuwaona wakiwa wanagombana. Kwa hiyo ugomvi wa baba na mama mimi siwezi kujua, na sijawahi kuwakuta wakiwa wanagombana au akimshikia fimbo. Na mama jinsi anavyoelezea anasema kwamba walikuwa waligombana, alitoka huko ndani akafika hapo ndani akakaa kitandani akawa wanaongea ongea, ila ugomvi haukuwa ugomvi mkubwa, ni ugomvi tu mdogo. Basi ndio akachukua nyumba ni tofauti tofauti, lakini baba analala huku, mama analala kule. Kuna siku mimi mdogo wangu nilimuona alikuwa anaelekea huko dukani, nikamwambia hivi, mbona kama vile nimekuona na mwenzako mnaenda hivi dukani? Akasema nimefuata mtego wa panya. Basi mimi nikajua ni ule mtego wa waya wa kuwekea nyama umnase panya. Mimi sikuendelea kumuuliza. Ndio yeye juzi akasema kwamba mama alinituma dawa hiyo sumu ya panya, na kuna siku alinituma kisu, ila dawa ndio ilikuwa ya kwanza, kisu ndio kikafuatia. Alimtuma kisu, akamwambia mama kuna nini, mbona umeniagiza kisu? Akasema kuna dawa yangu nataka niikate. Basi mtoto akasema tu haya, akaweka kisu chake ndani, ila alikificha chini ya godoro. Habari ya kusema sumu na kisu tumejua baada ya mtoto kutuambia na baada ya tukio tulimuuliza kwamba embu sema ukweli, ushawahi kuona hivi na hivi? Na kweli akasema alishawahi kunituma kisu, na kisu kweli mimi nilikiona, ila sikujua maana yake kwamba aliniagiza ana shida gani.
Mimi naitwa ni Mama Ramadhani, ni mkazi wa papa. Mimi binafsi imeniuma sana. Tukio hiyo ni kweli kweli, hiyo tukio ni kubwa na pia imeniumiza sana kama mimi, yani mimi kama mwanamke kwa wanawake kama mimi, maana ni aibu kwetu sasa. Ila tu ningeomba pia serikali iendelee kutusaidia. Kweli yani familia nyumba hii yani ni bado wachanga sana. Mzee hali yake ni ile, na mama pia naye ni mgonjwa sana kwa sasa. Na watoto pia ni hao. Labda niombe serikali itusaidie ili familia hii iweze kurudi pamoja.
Joseph Focus Margwe, mwenyekiti wa kata ya Endegao. Mimi binafsi nimeona kwa tatizo hili kama mjomba wangu alivyofanyiwa, ni mjomba wangu mimi, lakini haitoshi kwamba mimi sijawahi kusikia tatizo hili limetokea mahala popote pale. Ningeomba serikali iingilie kati itusaidie kuona kwa kuhusu juu ya maelezo ya familia ilivyoongea na watu wote walivyoongea. Ni pale mwanzo nilipoongea nikasema wazee wamekaa kuona kwamba namna gani tufanye mawasiliano na serikali itusaidie hii jamii ipate kukaa kwa pamoja na tupate amani. Ni kama huyu mtu kafanya hivyo kwa sababu ya kuona kwamba akili yake ni timamu, ni mzima, basi sheria nayo ichukue mkondo wake. Watoto walioko hapa mmeona ni watoto wachanga na ni watoto wadogo sana. Watoto wadogo, jamii ya watoto wanatakiwa ishi na mama na baba. Sasa kama ameifanya hivyo kwa sababu labda ya homa yake, maana huyu aliyotuhumiwa amekaa muda mrefu sana kwenye homa. Amekaa muda mrefu zaidi ya mwaka nafikiri, wakiwa wanaendelea kuhudumiwa na mume wake, na kadiri maelezo ya familia inavyoelezea Kwamba yule mama na bwana yule hawana tatizo lolote, kwa sababu kulingana na hali ya afya yake na homa yake, kwa kweli huyu bwana alimhangaikia kwa hali na mali, lakini hatujui kilichomkuta huyu mama akafanya hivyo. Sisi tu hasa zaidi tunaomba serikali tusaidie tu kuona namna gani ya kuweza kumrejesha, hata ikibidi wazee watakaa na huyu mama, ikiwezekana arudi kwa familia yake, tuone namna gani arudi kwa familia yake.